Mawaziri wanalia, serikali inalia, watoto wanalia. Oh, baba nenda salama, wote tumbe salama, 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 wote salama, salama, salama.
Abiudi, Abiudi, Abiudi. Bwana unatisha sana. Mwenyezi Mungu amekupa kipaji. Yaani wewe mwenyewe ndio gita, wewe mwenyewe ndio kinanda.
Baba nenda, Baba nenda salama, Baba nenda salama, oh salama, Baba nenda, Baba nenda, Baba nenda salama, oh salama, Magufuli nenda, oh nenda, Baba nenda salama, oh salama, oh Magu nenda, Baba nenda, oh nenda salama, oh salama.
Ya mikataba ya namna hiyo.
Tanzania inalia, viongozi wote
Hakuna cha mtu aliye maarufu.
Asante Abiudi.
wanalia.
Asante.
Wana Buhigwe wote ambao tumekusanyika hapa kwa lengo la kumwombea ndugu yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunaamini wote tulimpenda sana, lakini sisi wote ni mali ya Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye mali hii, yeye ameamua kuchukua mali yake. Hatuwezi kuhoji sana na wala hatuwezi kulalamika sana, lakini yote ni heri. Kazi ya Mungu haina makosa. Leo tunaambiwa kwamba Dr. John Magufuli hatutakutana naye tena hapa duniani, lakini kaacha alama kubwa, katuachia vingi vya kufanya sisi wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Peter Nicholas Masindi, ni katibu tawala wilaya ya Buhigwe. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Kanali Michael Masala Justin Ngayalina, mkuu wa wilaya ya Buhigwe, ambaye amesafiri kwa kazi hii hii kuelekea Chato kwa ajili ya kushiriki wakati Dr. John Pombe Joseph Magufuli atakapokuwa analala kwenye nyumba yake ya milele. Ndugu zangu wana Buhigwe, ni kweli usiofichika, ni wengi tumeumia, ni wengi tulijiuliza itakuwaje, ni wengi tulipata hofu, lakini Mungu anayetupenda yeye ana namna moja tu. Akikuondolea mkono wa kushoto anakupa mkono wa kulia, akikuondolea mkono wa kulia anakupa mkono wa kushoto. Tunaamini Mwenyezi Mungu baba yetu hawezi kutuacha kama alivyoondoka baba yetu Dr. John Pombe Magufuli. Hali hii tunaitambua, inaumiza, lakini tunaamini mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tayari ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jukumu hili ataliendesha. Nasi pia kama Watanzania tumpe ushirikiano wa kutosha kuamini kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, hatuna wilaya nyingine zaidi ya Buhigwe, hatuna kata nyingine zaidi ya Buhigwe, hatuna kijiji kingine zaidi ya Buhigwe, hatuna kitongoji kingine zaidi ya Buhigwe, bali tuchape kazi. Ndugu zangu, kwa kifupi sana, Dr. Magufuli ni nani? Dr. Magufuli ni Mtanzania aliyezaliwa kijiji cha Chato, wilaya ya Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania mwaka 1959. Alisoma kama sisi tulivyosoma shule ya msingi Chato, lakini aliendelea akasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam masomo ya kemia na hesabu.
Amefanya kazi mbalimbali hapa Tanzania zenye manufaa makubwa, wote tunatambua yale ambayo tunaweza tukayaona hata kwa kifupi. Hata barabara ya Buhigwe kwenda Nyakanazi inajengwa na Magufuli. Hata barabara ya kutoka Manyovu kwenda Kigoma imejengwa na Magufuli. Mzee huyu marehemu wetu alifanya kazi kama mwalimu wa kemia na hesabu. Alichaguliwa kama mbunge mara ya kwanza mwaka 1995, jimbo lile likiwa ni jimbo la Biharamulo. Alikuwa waziri kamili mwaka 2000. Alishinda urais kwa mara ya kwanza mwaka 2015. Alishinda tena kwa awamu ya pili mwaka 2020 mwezi wa 10 mwaka jana. Lakini kuanzia mwezi wa 10 ukianza kuhesabu siku ambazo amefanya kazi, ameapishwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Sasa unaanza mwezi wa 12 tarehe 5 mwezi. Ukija kuhesabu hapa unakuta kama amefanya kazi miezi 4 tu. Ndugu zangu wana Buhigwe, popote tutakapokuwa katika sala zetu, tuna siku za maombolezo siku 21 ambazo zitaisha kwenye tarehe 8 au tarehe 9 ya mwezi wa 4. Siku hizi tuzitumie vizuri katika sala zetu zote, tuweze kumkumbuka ndugu yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nimalizie tu kwa kusema kwamba Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ndugu zangu, raha ya milele umpe Bwana hayati Dr. John Pombe Magufuli, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Amen.
Asanteni sana.
Kabla sijaendelea, nipende kusema tu kwamba Mheshimiwa Mpango yuko Chato mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuweza kuungana na wengine ambao wako wanaomboleza. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnasema mmuoni, basi mtambue ya kwamba yuko hai na ni mzima wa afya, anaendelea vizuri na yuko Chato. Ndugu wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Buhigwe, msiba huu ni mkubwa sana na ni msiba ambao kiukweli umeleta majonzi makubwa sana kwa taifa letu hili teule la Tanzania, lakini hasa kwa kukumbuka yale ambayo yalikuwa ni mazuri ambayo ameweza kuyatenda Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hakika ni pengo kuu na kuliziba itakuwa ngumu. Wananchi wa Buhigwe tunajua na tunatambua ni mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya au ameweza kuyawezesha katika namna ya kuweza kuyakamilisha, na mengine yalishakamilika. Tunaiona hospitali ya wilaya pale imependeza, ni mfano tu bora ambao tunaweza tukauona kama mojawapo ya kazi alizozifanya Dr. John Pombe Magufuli, ambayo leo hii tunamzungumza kama hayati. Kwa hiyo hii ni huzuni kubwa kwetu, ni huzuni kubwa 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 kwetu, na hasa kwa mheshimiwa wetu mbunge ambaye alikuwa yuko karibu naye sana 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 katika utendaji na utumishi, na si tu utumishi, lakini pia hata katika maisha ya kawaida ilimgusa sana na ilimuuma sana. Kama ni wazuri wa kufuatilia hadi mitandaoni, naona wakati anaaga mwili katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, hadi alitoa machozi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha mwanaume anatoa machozi, ni kuonyesha jinsi ambavyo ameweza kuumia kwa sababu ya msiba huu. Ni wakati ambao ni mwafaka kabisa kwetu sote kama Watanzania kuungana bila kuweka itikadi zetu za vyama au itikadi za kisiasa pamoja na itikadi za kidini, kuweza kufungamana kwa pamoja, kwanza kumwombea aliyeweza kututangulia Dr. Magufuli, lakini pia kuwaombea viongozi ambao wamebaki akiwemo mbunge wetu Dr. Mpango pamoja na rais ambaye sasa ndiye amebaki wa awamu ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ili waweze kufanya vyema.
Tunakuomba kwa dakika hii na saa hii, tuko chini ya mamlaka yako, tuko ndani ya mikono yako. Mungu, endelea kutujalia na baraka na salama katika nchi yetu Tanzania, hasa ndani ya hii.
Tuendelee kuishi kwa amani na salama Watanzania wote, tukijaliana na tukithaminiana na tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Tunamwomba Mungu huyu naye aliyekamata kijiti hiki umjalie hekima na busara ili aweze kutenda yaliyo mazuri ambayo Watanzania wataenda kuyaridhika kama ilivyokuwa mwanzoni. Mungu tunakuomba nao Watanzania pia nao uwape hekima na busara ili wawe wavumilivu kwa yale yanayoweza kutukuta. Hatuhitaji Mungu ugomvi, hatuhitaji vita, tunahitaji amani itawale na kheri zitawale na baraka zitawale. Mungu tujalie kupata riziki yenye kutosheleza, na wale wanaotazama kwa jicho la ubaya, Mungu tunakuomba utuepushie nao, utukinge nao, watufikirie yaliyo kwa mazuri, sio mabaya. Wa hadha, salamu alaykum taala wabarakatuh. Wa alaykum salam taala wabarakatuh. Mungu naomba katika hili utubariki kwa Tanzania tuweze kuwa salama salimina. Amin.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu mwema, ambaye mapenzi yako hayachunguziki, wewe uliyesema katika neno lako ya kwamba tukushukuru kwa kila jambo. Tunafika wakati tunasita kama watu waliovaa mwili tunapopatwa na msiba mkubwa kama msiba uliokumba nchi yetu ya Tanzania. Namna ya kukushukuru tunaweza tukashindwa kama watu, lakini kwa sababu neno limesema, inawezekana unajua mapenzi yako, na kwa mapenzi yako hayo umemruhusu mtumishi wako, maana hata viongozi wa serikali umesema katika neno lako ya kwamba ni watumishi wako, maana hawaushiki upanga bure. Umemruhusu aweze kulala kwa wakati wake. Bwana, endelea kuleta faraja katika nchi yetu, leta faraja katika mkoa wetu, leta faraja katika wilaya yetu. Hawa viongozi ambao umewaweka katika serikali hii, hasa katika wilaya yetu na taifa zima la Tanzania, simamia uwezo wao, wapatie hekima na busara, wapatie uwezo wa kusonga mbele kama alivyokuwa akifanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Bwana, wakafuate nyayo hizo, wakatende yanayopasa ili amani rejee, ili amani iendelee katika nchi yetu, na zaidi ya yote wananchi waweze kufanya kazi ya maendeleo kama walivyozoea, na tuna imani utatenda hivyo. Mungu wetu na Baba yetu, yale yaliyosalia yasimamie, lakini tuendelee kuona mkono wako katika nchi hii, mkono wako unaofanya makubwa na watu wako tunayashuhudia. Asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu umesikia, nasi tunafarijika kwa sababu unaipenda Tanzania, unaipenda Kigoma, unaipenda Buhigwe. Tenda hata sasa, ili yale yaliyofanyika katika uwezo ulioweka ndani ya Dr. John Magufuli yakatendeke hata sasa kwa wengine watakaosonga mbele kufanya hii. Asante kwa sababu umesikia. Tunaomba tukiamini nguvu na uwezo wako kwa jina la Yesu, amen.
Kimsingi huu msiba wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli tumesikitika sana, kwa sababu ni rais tulimpata kwenye awamu hii ya tano. Zile ahadi zake alizoahidi kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 zote karibu amezitimiza, hata kama hajazimalizia, lakini amezianza, na tuna imani huyu rais wetu mpya tuliyempata, rais wa sita, tuna imani yale majukumu ambayo ameacha mheshimiwa naye atayaendeleza na atayatimiza. Kwa hiyo tunamuombea amani, tunamuombea Mungu ampe nguvu na afya njema ili tufike kwenye malengo ya Tanzania ambayo tutatumia kwenda ya serikali ya viwanda na kwenye teknolojia inayotegemewa kuongeza wigo mpana wa ajira kwa vijana, ajira kwa Watanzania ili tuendeleze taifa letu.